Nandy, kwanza hongera sana kwa dili nono ambayo umeweza kulisaini leo. Ni ushujaa wa kila siku kila siku kupambania haya madili. Unapambana kiasi gani kuhakikisha dili inayopita mbele yako unainyaka?
Eti dili inapita mbele yangu, no. Ni juhudi tu na ushirikiano mzuri sana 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 na makampuni kiukweli. Sifa zangu za kwenye makampuni zipo. Ninapopata kazi ya kampuni yoyote ile naifanya mpaka wale watu wawe satisfied. I think hicho ni kikubwa ambacho najua watu wanakaa wanaambiana na wanaelezana. Kwa hiyo when it comes I need this, inakuwa ni rahisi kupata.
Kuna watu wanaonea wivu hizi dili zinavyokuja unavyozifight. Tunawaambia nini watu ambao wako tu watu changamkifu, so unachangamkia?
Mimi siwezi kumwangalia mtu kama achangamkie fursa kwa sababu siwezi jua anachangamkia kiasi gani. Unapomwambia mtu changamkie fursa au labda huwezi jua. Ila utofauti tu jinsi ya kuchangamkia fursa. Ni wewe unaweza kuchangamkia na mimi nachangamkia, lakini tuna utofauti wa kuchangamkia hiyo fursa. Kwa hiyo tuendelee tu kusupport, tuendelee kupigana, kila kitu kina muda wake na wakati wake.
Okay. Dili ina thamani gani?
Makubaliano ni ya kiasasi. Mimi niko kwa ajili ya kusaidia serikali, kwa ajili ya wanawake wenzangu. Kama mimi nimepata teknolojia kubwa kama hii ya kuelewa na kupata pedi zenye ubora, kwa nini na mwenzangu na ushabiki wangu ambaye yuko huko, si mkoa gani au wapi kijiji gani, kwa nini naye asiweze kutumia haya?
Dili nyingi za namna hii zinamaanisha kwamba Nandy ni msanii mwenye pesa nyingi, mwenye maisha mazuri, mwenye kila kitu kwa sasa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini bado naendelea kupambana. Ndoto ni kubwa sana, lakini on progress, taratibu tunafika. Yeah.
Ukijipima ulipofikia na ndoto yako, uko asilimia ngapi sasa?
Niko kwenye asilimia 70.
Hongera sana.
Asante.
Na hii 30 ni nini ambacho kinakuumiza kichwa kwa sasa?
Tusubiri utaona. Tupo, Mungu akituweka hai utaona siku ambayo nitaweza kusimama nikaona nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu ndoto zimetimia. Sasa hivi napigania ndoto za watoto wangu. Maana kuna ndoto zako na una familia, na sasa hivi ndoto za watoto.
Kuwa namba moja kitanzania katika uimbaji, kwa watu wanasema hivyo, lakini pia Afrika, inakupa kitu gani kwenye muziki wako na ndoto ambayo ulianza nayo?
Who always I appreciate, lakini sijawahi hata siku moja kuchukulia poa hilo swala. Mimi kila siku ni kama ndo naanza. Sijui, yani nikikaga hivi nikifikiria position ninavyofanya na nini, still bado niko katika ndoto ambayo naona kama ya muziki sijafikia yani. Kwa hiyo nashukuru kwa wanaoliona hilo, nashukuru sana, inanipa nguvu ya.
Na wanaokuja hawa tunaona kama kuna Zuchu, wengi wanakulinganisha na wewe na nini, lakini kama Zuchu alikuwa inspired sana na wewe ulivyofanikiwa. Hii unapata picha gani ukiona vijana kama wanakuja, mabinti na wanafanya vizuri, lakini wanazungumza kwamba umekuwa inspired pia na wewe?
Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri. Unajua sisi miaka ya nyuma au sio miaka ya nyuma, unajua sisi tu in general tunaonekana kama East Africa wasanii wa kike ni waoga kuingia katika game au labda tunahesabika. Tukiangalia wenzetu nchi za nje, kuna Rihanna, Beyonce, Ariana Grande, alafu wote wako on top, wana hela na kila kitu. Aya, tukienda tu hapo Nigeria kuna kina Yemi, Tiwa, sijui nani na Chidinma, yani wote wako katika ile level kubwa sana. So it's good na sisi tuwe katika hizo level, tupambanie ugali. Keki ni kubwa sana. Keki ya taifa ni kubwa mno. Kwa huyu akimega huku, huyu akimega huku, as long as we are doing great.
Nataka turudi kwenye deal ya padi. Kuna changamoto yote umewahi kupata kwenye matumizi ya pedi kama mtoto wa kike?
Yeah, kipindi hicho matatizo yapo. Ni kama vile daktari alivyosema, unabadilisha badilisha pedi. Na sisi na ujuaji mwingi, mtu anakuja kuna hii, kuna hii, kuna hii, unajua una msimamo. Lakini kwa sasa hivi mimi kama mimi binafsi nishajua ubora ambao natakiwa kuutumia, ambao najua ni Flowers. Na maana nikasema hapo mwanzo miezi 6 nyuma nishakuwa naitumia before hata kusimama hapa na kusema. Yeah.
Na unajifeel vipi ukiwa unatumia pedi za namna hii?
Vizuri, vizuri. Unajua sasa tupendagi purukushani, mara umekaa pedi imekaa pembeni, mara unafanya mazoezi sio ya bendi, mara sio sijui niende chooni nikajiangalie. Mimi nikivaa hii pedi na sababu hata kama na bleed. Otherwise niwe labda naumwa tumbo ndo naona lakini tumbo liko safi afu nimevaa pedi yangu vizuri na sahau kabisa mpaka labda muda wa kuoga.
So unawaambiaje watoto wa kike ambao huenda bado wanahangaika kwenye chaguzi au uchaguzi mmoja wa kuwa na pedi za aina moja? Kwa sababu nahisi ni changamoto hii pia hata mimi nimeiona.
Mimi sitaki hata kuongea sana, lakini najua itakapomfikia mtu ndipo atakapojua. Najua huyo mmoja ikimfikia atamwambia na mwenzie na mwenzie na mwenzie.
Hivi hedhi salama maana yake ni nini?
Hedhi salama ni ubora wa pedi ambao utakuwa kuwa nayo, ndo hedhi salama.
Okay, shukrani sana.
Asante.
All the best.